Karibuni.
Yaani kavaa kibegi changu.
Tulia mtoto anakumbuka. Nyie vipi?
Hamna brother.
Mmepata nini?
Hamna brother, hamna.
Subiri basi kwanza.
Mimi brother kuna story tu hapo.
Poa.
Ndoka.
Hamna brother.
Naam. Naam.
Sogeeni huku njoo.
Hao ndio wapi?
Nisikize mimi. Sogeeni huku.
Sogea. Alafu ndio kimbelembele, wewe ndio kimbelembele kuleta watu wewe. Na bahati sana.
Yaani mwanangu wewe bwana.
Na wako twiga tu wewe ni twiga.
Hebu njoo basi kwanza.
Hapo cheupe. Mboko mtoto mboko ndio masahau. Cheupe. Cheupe.
Ndota.
Sweet yake mtoto mzuri kabisa. Wewe.
Ndota.
Wewe na mtu mwanangu.
Hebu nisikize mimi. Hawa vijana walikuja ofisini kwangu, sawa? Kuja ofisini kwangu mimi hawakunikuta.
Yenyewe.
Wakaelekezwa waje kwangu.
Eh.
Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ninatoka na wao pia wanaingia pale. Tukasalimiana vizuri tu. Wakanieleza shida zao na mimi nikamweleza. Sasa basi, msikize kwa makini.
Eh.
Kila jambo tuliza basi ndoto.
Wewe namtamani mtoto ni mwenye macho.
Sawa, mimi najua. Mnaelewa vizuri?
Ndio mzee wangu.
Hebu sogeni basi, msiogope, msiogope. Sawa.
Simama hapa kwani lazima usimame niliposimama mimi mzee.
Kwani hata tunasimama hapa.
Ah.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti.
Nimempigia simu.
Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
Moga moga huyu.
Ah, basi.
Wewe kwa nini kwa moga moga? Sasa uoga wa nini?
Sawa.
Unakuwa customer mwanaume bwana. Ah.
Nasikia ndoto. Nasikia ndoto.
Na mzee mwenzangu.
Kila jambo lina tiba. Kasoro kifo tu peke yake.
Sasa ana begi ana begi langu.
Sawa. Kasoro kifo peke yake.
Ndio.
Ninachokuomba. Kwanza wamesahau begi lao. Naomba wape begi lao.
Begi lao.
Alafu tuzungumze yaishe.
Begi lao.
Yes.
Oa, begi wewe begi umempa nani?
Ah, sio mimi huyu.
Brother, begi sio hapo begi langu
Nisikize mimi.
Oa begi lako hili.
brother. Ah
Mimi wanaelekeza
Oa hai.
brother, hilo langu.
Oa, nisikilize mjumbe.
Ah.
Ndota.
Nisikilize mjumbe.
Ndota.
Na kuheshimu faza yangu ujue.
Na mimi pia nakuheshimu. Kumbe tunaheshimiana mimi na wewe.
Ah.
Sasa kwa nini ifike hivi?
Brother, begi langu hilo nimekuja nalo mimi.
Wakati mimi na wewe tunaheshimiana. Mpe begi yake sasa. Wala usina furaha. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi.
Mimi sitoi begi.
Mpe begi basi.
Brother.
Sitoi begi.
Ngoja basi.
Eh.
Subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza.
Eh bwana, mjumbe sitoi begi.
Hebu achia kwanza.
Hiyo achia, lakini hapa sitoi begi. Oa wewe, oa yake.
Ndota, Ndota.
Eh.
Naomba nisikilize.
Eh. Wewe unajua kafari mdogo wangu.
Sawa, yote tutayamaliza.
Mdogo wangu tu kwa sababu na kazi wewe.
Yote tunayamaliza, yote tunayamaliza.
Tunamalizaje?
Mimi si nipo.
Eh.
Mimi si nipo.
Eh.
Si unaniamini?
Eh.
Mimi pia nakuamini.
Ndota, Ndota nisikilize mimi mwanangu.
Sawa? Toa kibegi. Wewe toa kibegi.
Hicho mimi mwanangu hicho ndio
Sindano si begi. Au sio?
Wewe mpe kibegi.
begi
Nakupenda begi lakini mambo mengine usiingie. Usiingie.
Mjumbe, mjumbe, mjumbe.
Ndota!
Mjumbe.
Ndota!
Huyu mshikaji vipi mwanangu?
Ndota! Wewe Ndota wewe.
Ndota!
Ndota mtoto wa watu huyo bwana, Ndota mtoto wa watu huyo bwana.
Hii!
Ndota!
Oya!
Mtoto wa watu huyo Ndota!
Hii!
Mtaka begi, mtaka begi.
Ndota!
Mtaka begi ndio wewe.
Basi mtoe na huyo.
Huyo hapa nini?
Mtoe na huyo Ndota.
Wewe ndio ndio begi gani? Unamjua?
Njoo tuyamalize, njoo tuyamalize. Ndota!
Oya mzee wangu hiyo kesi, hiyo kesi mzee wangu.
Ndota mtoto wa watu, Ndota utaua.
Hiyo kesi. Haya.
Mimi subiri, subiri, subiri.
Sikiliza mwanangu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza mwanangu, haya baridi. Sikiliza mwanangu, tumalize, tumalize.
Subiri.
Ah.
Mazao.
No mwanangu.
Wadogo, wewe zingatia.
No, no.
Wewe zingatia mtu.
Ah, hamna brother, tulia, tulia brother, tulia, tulia.
Wewe amekufanyaje? Amekufanyaje? Wewe kibao, kibao, kibao.
Ndota, usiseme majanga mengine.
Mambo gani?
Mwanangu, mimi si nimekwambia lakini ndugu yangu.
Matatizo mengine wewe unakuja kwangu.
Ndio.
Mimi sikuja hapo kwako.
Na nakuheshimu wewe.
Na mimi napenda kuheshimu vizuri tu.
Naomba nimpe dawa ya mwisho.
Naomba tuyamalize.
Mbona maumivu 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 yale yale.
Najua, najua, najua atayalipa tu.
Maumivu yale yale.
Hebu atayalipa, atayalipa.
Switch cheupe tu mtoto mzuri akikana beauty wewe yani zuchu mwa.
Watoto kwa nini? Mimi silipo hapa. Ndoto wacha.
Wewe
Acha ndoto.
Kaka, kaka acha.
dada, dada, dada.
Kaka acha, iko nini?
Ndoto, ndoto kaa hapo maliza.
Ndota, njoo tuongee.
Wewe bichi boy.
Njoo tuongee.
Kaa hapo sema.
Ngoja nimpige hata konzi la mwisho na.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti.
Nimempigia simu.
Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
Naye.
Haina haina
Konzi tu.
Sema na michuzi, angalia damu hizi mwanangu.
haja. Haina haja.
Oa wewe.
Bwana, begi letu kuna shida hiyo.
Mbavu.
Sasa
Yaani mzee Zomboko, mzee Zomboko, mzee Zomboko.
Ah, basi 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 ameshaisha.
mwanangu, tuongee tu yaishe mwanangu,
Hebu tuzungumze yale yaisha.
Afu sema jicho unampenda, ulikuja hapo unalia hapo unaumwa hapo unalisha au sisi tunazua mikojo
tumalize mwanangu.
Sasa nimemuumiza, lakini
yako hapo. Sasa kuumia wewe hajakuumiza.
ndio muumiza hivi.
Mambo gani ya kishamba hayo?
Ndota tuiache mwisho tupishe shida na vita. Kiongozi,
Sasa mimi yani sawa, mimi kwanza mimi kama nilivyokuambia muda ule, kitu ambacho kituleta hapa ni kwamba mshikaji alikuja kuomba samahani yaishe kutokana na ugomvi ambao umetokea.
mimi naomba tuyamalize kwanza. Ndio. Sawa. Sawa.
Wamepishana, mshikaji akawa amekiri kosa kabisa, unajua.
Ndio.
Sasa kwenye kukiri kosa, lakini ndio hivyo imekuja kutokea. Walikuwa wanakubaliana, walikuwa wanasameheana.
Ndio.
Ndio hivyo imetokea brother, kama brother imemuuma. Si ndio brother? Brother imemuuma.
Huyu ni mdogo wake, ndio kaachiwa na babake na mamake achi.
Ni mdogo wake.
Mimi nafahamu vizuri.
Hata mimi mwenyewe lazima ningeumia.
Sawa.
Umeona? Sasa ndio hicho kimetokea, kama tumepishana pishana hapa kauli hivyo brother, lakini haikuwa na naniliu mbaya chochote yani, sijui mimi niseme nini sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Sasa Ndota, mimi nataka mambo yaishe.
Ndio.
Sawa. Kama nataka mambo yaishe, nataka umpe baraka zako huyu mtoto.
Hapo ana kitu kingine Ndota hujui.
Mpe baraka zako mdogo wako eh.
Hichi kitu kanambia mshikaji, kanambia hata familia hajui. Huyu mwanamke ana mimba miezi 3 mwanangu.
Kitu gani? Ana mimba?
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Ah, tulia basi kwanza.
Ana mimba miezi 3 mwanangu.
Mwanangu leo unataka kuniulia kabisa mdogo wangu yule.
Huyu mjomba wako anakuja, mjomba wako
Ndio maana mshikaji amekiri.
Ah!
Mjomba anakuja.
anakuja, huyu mjomba wako anakuja.
Si maana amekiri mzee wangu.
Jambo la kushukuru, mjomba wako anakuja.
Ana miezi 3 mwanangu.
Kwa sababu mtu mwenyewe huyu hapa kama sio kama kakimbia.
Bwana Zomboko, Bwana Zomboko. Hauwezi kumpiga mwanamke kama hivyo. Mwanamke apigwi.
Ni kweli.
Tena huyo kampiga mtu ana mimba miezi 3, wanategemea nini?
Mimi sikukatalii, sikukatalii.
Sisi hatujui haya, akampiga kwa bahati mbaya, alivyokuwa anampiga angefikia tumbo. Inakuwaje?
Inakuwa matatizo.
Haya madharau. Madharau?
Basi, madamu ameshakuja katika uwanja kwako huyu, yule ametubu.
Yeah.
Yule pale amekiri, naomba umsamehe.
Samehe bwana brother. Wewe wabariki tu, yaishe haya.
Kiongozi, hebu nimalize hili jambo.
Umeona? Yaani kitu kimoja ndugu yangu ambacho hujakifahamu, mimi naomba niongee ukweli. Mshikaji amekiri na yuko tayari kuomba samahani, kuomba radhi kila mtu aliyekuwepo hapa kwa ajili tu ya amani ya mahusiano yake. Anampenda huyu mwanamke, sema ujana sometimes. Na kitu kingine, oya, ukija kurudia mambo yako ya ajabu ajabu utakachofanywa mimi sitaki.
Poa.
Hakikisha kama leo hapa yanaisha, yanaisha, yanaisha kweli. Hamna mambo ya kipuuzi.
Nakuahidi mwanangu, nampenda mke wangu. Yaani leo mimi naacha pombe, nitaki kurudi nyumbani nitamkia mke wangu.
Yeah, acha mambo yako.
Tumlee mtoto wetu.
Wewe mambo gani mwanangu? Tunaanza tunagombana gombana muda mrefu afu tunakuwa tuna mambo ya ajabu mwanangu.
Wewe.
Wewe jaribu kumyamaliza, kama vipi, piga magoti, omba msamaha wazee hao hapa. Sisi vijana wenzako tuna
Wewe bwana kurekodi.
brother.
Wewe, wewe.
Brother, brother, subiri.
Wewe.
Naomba subiri.
Wewe kula
Yule mimi ni mtu wangu brother, mtu wangu mimi nimekuja.
mtu wako kwa hamna kuja hapa kurekodi rekodi sio?
Hamna. Oya.
Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti.
Nimempigia simu.
Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
Kata. Basi, haya, amekata.
Sisi tumekaa hapa unakuja kurekodi rekodi watu. Sisi tupo kwenye kikao watu wanarekodi rekodi.
Amekata.
Mkisikia kelele tu nyumba za watu kelele kibao, pumbavu nyie.
Basi kaza.
Ameshakata sasa.
Nyie warembo nini nyie?
Kata.
Sio watu kuja kurekodi rekodi hapa.
Kata mwanangu.
Nyie vipi? Sasa sikilize. Mzee Zomboko au sio?
Mimi nakusikia.
Nyie mnapendana au sio? Wewe unamtaka huyu bwana wako sijui switi wako, mimi namuita switi kwa sababu cheupe cheupe. Mimi na dada yangu unamtaka, maana shoga yako. Dada yangu unamtaka. Nakuuliza wewe dada. Napendana au sio? Yaani ndio kabisa ulikuja hapa pua limevimba kama unatoa bondola sijui dondola, afu unachukulia baridi unachukulia poa poa au sio? Sikiliza. Tajua wenyewe. Si mnapendana? Tajua wenyewe.
Safi kabisa. Maamuzi mazuri.
Mzee sikiliza mzee wangu.
Mimi nakusikia.
Safi.
Mzee Zomboko.
No.
Wanapendana?
Unapenda.
Tajua mwenyewe kazibuliwa tena kesho akija hapa mimi nakwenda kumuongeza anarudi huko huko. Na nawavizia mwajalo na wausi.
Lakini mimi ninavyojua mila za wazazi wenu kipindi cha nyuma kile, kama hapa kitu cha kesi hapa mtaani hapo kwenu ndani, yani mnakuwa mnaacha kabisa, yani ukichukua maji kidogo ukimwagia mwa mwa inakuwa imeisha.
Nina kwa kila kitu kinarudi kama zamani.
Mimi nina hasira nikimwagia maji naweza kumwagia mibebe zima huko.
Kwani umezaliwa ngapi ndugu?
Hapana, kidogo tu.
Wawili tu ndo mdogo wangu hapo mwenyewe nilikuwa nakonda vile mimi kupika siwezi, anipikia wewe mdogo wangu wewe umekuja umemchukua, tena umemtia mimba umemzibua, akaja hapa nimemponyesha unakuja kumchukua. Yaani kile si rahisi ile kishangingi shangingi tu ile. Oh, au sio?
Basi bwana, msamehe bwana.
Kweli kabisa. Samehe bwana.
Msamehe ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi nimpe baraka.
Mpe baraka.
Ya, basi mwanangu, njoo basi mwanangu, piga hata magoti hapa chukue baraka.
Sogeni basi hapa. Maji ambayo yanaweza kaja kumwaga madumu yeye ikawa tatizo hapa.
Wewe
Sogea, sogea mwaja. Sogea na yeye.
sogea. Nashoga mtu pia bwana, wewe ni wewe uko unataka warudiane eh?
Hamna.
Hapa vijana wangu bwana.
Bariki bwana.
Wape baraka.
Wabariki, wape baraka, tuwape baraka.
La.
Wape baraka zako.
Fresh brother. Noma sana. Na mimi natia yangu hapa. Na wewe tia yako.
Saluti.
Noma sana. Ikawe heri mwanangu.
Baridi bwana, kama mnapendana baridi mtajua wenyewe huko mkiuana, mtazikana wenyewe kimya kimya. Au sio? Mimi tena mkigombana siingilii. Mapenzi yenu, mapenzi ya mtu yoyote, mimi kuna ugomvi mapenzi siingilii.
Yeah.
Yaani hapo nilivyokuumiza ilikuwa bado.
Sema wewe umeleta dharau, wewe umeleta dharau.
Nilitaka nitoe hata sikio. Alafu kaa ujue madharau ya ukamu.
Eh.
Naomba nisamehe.
Eh. Ufanye mpango ulete posa sasa, ili mradi umchukue kihalali.
Sawa, mimi nitaleta.
Cheni na hayo mambo ya ajabu hayo kwa
Baridi, mimi nimewasamehe au sio? Nimekusamehe na mwenyewe nimemsamehe vile vile, japo alikuwa amefanya makosa kukutetea tetea. Ila hapo fanya mazingira, unipe hata mazingira, mimi nikavuta zangu bange sielewi.
Sawa kabisa.
Haya yameisha.
Baridi.
Amuungie sasa. Muungie hata buku mbili aondoke brother, si tuzungumze.
Unga hapo. Sebenza hapo cha chawishi tena hapo.
Ambe hata hivyo aondoke, si tuongee mambo yetu.
Wewe utalima sinamuweza. Fungua geti na mimi ataondokea wapi? Sasa mzee wangu mimi nipo naendelea kupaki paki.
Haina shida bwana. Bwana haina maneno. Tupo pamoja.
Kwa brother, umetisha sana mwanangu, umetisha sana mwanangu. Shukrani mwanangu kwa kutuelewa.
Toka shika. Wewe upige konzi.
Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video
Okay.
Nimempigia simu.
yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
Kichwa basi. Konzi moja tu.
Samehe bro.
Mwache basi.
Akumbatia, mbona mkumbatia nani? Au mpendani? Babu. Taratibu unamchafua mdogo wangu damu.
Basi natosha. Kumbe vipuzi vinapendana hivi.
Ndota.
Sasa kiongozi.
Hujawahi kuwa serious wewe.
Hapa tunaondoka wote bana. Sasa kiongozi ondoke peke yako, tunaondoka wote.
Zimeshaisha haya.
Sasa
Mimi ninachomshauri Pesi, tulia mume wako, tuliza moyo, usimuite tena.
yaani mwanangu ampige mwanamke hujamuoa unampiga.
Wewe pia utulie.
Amna, yaani nampenda sana mke wangu. Da, kwanza nashukuru sana.
Eti father, hebu mpe hata neno moja kidogo, mtu mzima mjumbe unaelewa, waambie kitu chochote labda anaweza kuelewa.
Mjumbe, nashukuru sana mjumbe.
Unasikia bwana? Kama ndio shemeji yako pale ameshawasamehe. Sawa, kama kawasamehe basi fanya haraka sana. Hata mimi hapa njoo uniagize. Bwana fadha, nimekuja nipelekee barua pale kwa shemeji yangu. Mimi ni mwepesi tu. Nao mashehe wangu wengi tutakufikisha ndoa bila sherehe, bila mtu.
Tena mtaani kwako unakaa na mjumbe vizuri, anaongea na wewe vizuri.
Wala hakuna shida.
Kweli.
Angalia ulivyoumia.
Sawa. Na masuala ya kupigana pigana kwa sababu huwezi kujua.
Ila bora hata kama nimeumia, lakini kwa kuwa mke wangu karudi, mimi nashukuru sana.
Na wewe umepigana naye huyu hapa huyu.
Yaani nashukuru sana.
No, ulikuwa umpati huyo, umpata kwa damu.
Da.
Basi ndio hivyo, ujitahidi.
Sawa.
Sawa, msipigane.
Sawa.
Hakuna mapenzi ya kupigana.
Sawa.
Sasa hivi mapenzi ya kuitana usiku, mnaweza mkamamsha usiku saa 8 usiku, saa 8 kabisa. Mnaamka, mnakwenda kujitia udhu, mnakuja mnaswali kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, mnaswali, afu mnapenda maneno mazuri ndani, maneno ya ndoa, maneno ya mahaba, sio maneno ya vizuri. Mke wangu, maisha sasa yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maana usiku wa saa 8 usiku au saa 9 ndio yani usiku umetulia, mko peke yenu na malaika wenu mnazungumza. Mungu atawasimamia. Mimi sina maneno mengi zaidi ya hayo. Kiongozi,
Shukuru sana Father bwana. Mungu akubariki Father.
hapo bwana, haina shida, tupo pamoja.
Mungu akubariki sana bwana. Mimi nashukuru bwana.
Tupo pamoja.
Mimi mgonjwa hapa yenyewe naumwa kichwa afu na piga makelele.
Asante sana.
Yaani hapa ningeguswa kidogo kichwani mimi ndo ningekufa.
Basi bwana, imeshaisha.
Hapo shemeji wewe unataka watu warudiane.
Ala, mimi sio
Asante sana mjumbe.
Bwana, haina shida.
mnafiki.
Nashukuru sana.
Asante bwana.
Nashukuru sana, asante sana.
Sasa bwana mzangu, nashukuru bwana. Mimi ngoja. Ah, wakae. Kaeni hapa sasa.
Imesha.
Tukaeni wote asfani.
Mimi kwa?
Sawa faza, nashukuru bwana. Mimi ngoja na mimi niwape neno langu moja tu la mwisho.
Haya. Haina shida.
Aya, asante baba.
Haya, asante.
Aya.
Haya.
Asante mjumbe.
Kina amani sasa hivi kioni.
Asante sana.
Na ulivyokuwa natukazia kazia, muone kichogo chako.
Sasa alikuwa ananipiga.
Sasa sikia mwanangu, mimi narudia tena, dharau ache. Ujue mimi mwenyewe
Nimeacha kabisa.
Ila wewe umleta.
umenitadharau mimi.
Siku akinipiga tena. Na ujue ukamata wewe.
Yaani mkigombana mimi sipo.
Ah, acha hizo. Mimi sipigi tena.
Yaani mimi ndo nimemalizana hapa kama ndoa, nikishafungisha nimeondoka.
Na mimi simpigi tena na kwa hivi.
Wewe si ndio ulikuja kumwombea msamaha wewe?
Sasa si ndo nimemwombea mara moja amesema anajifunza.
Umekuja
Yaani turudie tena.
Yaani kama asipojifunza.
Yaani kwa hiki nilichokipata kama shemeji mtu ndo huyu.
Feti.
Sasa kwani shemeji humjui?
Ah we, ah we.
Ah, Feti. Mimi nataka nimuulize swali moja Mo. Hapo umeondokaje? Yaani hatua mbili au sijamuona.
Huko ugenini.
Nilijua mtarudi, si mmemkimbia kakaangu nyie.
Oya. Oya, tumefanikisha wanangu. Oya, sasa mimi bwana, mimi ngoja niwakimbie. Sasa wewe bado unabaki? Ah, wewe una moyo, mimi siwezi kubaki.
Ah, na mwenyewe ngoja niondoke bwana.
Bana basi, bana basi.
Ah, wewe baki tu.
Basi ndugu yangu.
Abaki.
Eh, basi.
Wewe baki tu mwanangu.
Oh, sasa wewe basi kutoka tena lakini.
Fanya mpango mpike ugali mule.
Mama wako ashakutumia.
Eh. Nasema mwanangu ongeza 50,000.
Nakuongeza mwanangu.
Acha mambo yao.
Eh, jinsi ninavyompenda mwanangu. Mimi nakuongeza.
Mimi nitakuongezea.
Sema wewe, hebu naomba namba zako.
Ah, umeanza sasa wewe.
Au basi.
Mke wa mtu wewe.
Ah, ni sawa.
Wewe msuluhishaji, atakufunza kwa nani?
Kwanza yule kuna vitu vyangu kweli huyu, maana huyo jamaa anasema alikuwa amefungwa kama
Hebu kagua basi.
Sasa unakuja mtaani kwako kuna yaani.
bado kuna Biblia. Akashindwa kuchukua. Oa, kwa lini basi mwanangu?
Oa, ndoa njema mzee. Kwa karibu bwana.
Au sio?
Asante sana Monsuly.
Unatamba. Haina noma mwanangu.
Lazima nikuongeze ndugu yangu.
Haina noma sister. Tuondoke sawa mwanangu. Oa, jamani hii leo imekuwa surprise. Oa, mimi mshikaji nishai kumuona katika mitandao ya kijamii. Sema sijawahi kuwaza kama anapatikana huku Mbagala, anaishi huku. Yaani leo ndo nimemuona. Oa, noma sana. Na nashukuru Mungu leo nimeunganisha mahusiano magumu, mahusiano ya kupigana. Yule anadamu ndio maana nimeondoka hapa. Oa, tukutane next time kwenye couple. Ciao ciao.